Assalamu alaikum, karibuni tena katika chaneli yetu Mapishi Rahisi. Recipe yetu ya leo kama mnavyoona ni donut, ni nzuri sana hii recipe na pia ni rahisi sana kutengeneza na haihitaji vitu vingi na mahitaji yake yote ni ambayo yako nyumbani, na kama mnavyoona iko laini sana, na kama mnavyoona iko kama pamba, yani laini laini sana. Na nitawafundisha vipi mtapika ili mupate same result kama zangu. Kama ni mpya kwa channel yangu, usisahau kusubscribe na kubonyeza kengele ili uweze kupata kila recipe nitakayo post. Pia like hii video, comment hapo chini na share wenzako ili nao pia waweze kufaidika. Mwanzo kwenye bakuli weka maziwa ya vuguvugu robo kikombe, sukari kijiko kimoja kikubwa na hamira vijiko viwili vidogo. Changanya vizuri. Kisha wacha kama dakika 5. Baada ya dakika 5 weka yai moja, sukari vijiko viwili vikubwa na maziwa. Nimeweka tena maziwa kidogo, kisha nikachanganya. Kisha sasa ninaweka unga wa ngano vikombe 3. Baada ya hapo ninachanganya vizuri kwa kutumia spatula, sio lazima lakini unaweza kutumia mkono wako. Kisha sasa nitaendelea kuchanganya kwa kutumia mkono wangu. Kama mnavyoona sasa ninaongeza tena maziwa. Kwa jumla nimetumia maziwa kikombe kimoja. Nitatoa unga wangu kwenye bakuli na nitaanza kukanda kama mnavyoona. Nitakanda kama dakika 2 mwanzo. Baada ya hapo nitachukua siagi vijiko 3 vikubwa na nitaweka kama hivi. Kisha nitakanda unga wangu. Kama mnavyoona, ukiweka siagi unga wako utaonekana kama unakatika katika hivi, lakini endelea tu kukanda unga wako, itakuja pamoja tena kama mwanzo. Na utaendelea kukanda kama mpaka dakika 10 mpaka unga wako uwe laini vizuri. Kama mnavyoona sasa nimeendelea kukanda unga wangu mpaka umekuwa laini. Na utajuaje kama unga wako ni laini? Utachukua kidogo kama hivi, kisha utai stretch kama hivi. Kama inaweza kustretch vizuri kama hivi, inamaanisha kuwa unga wako uko tayari. Kama ukistretch tu kidogo inakatika, basi utaendelea tena kukanda mpaka upate unga wako laini. Sasa nitachukua bakuli yangu na nitaweka mafuta kidogo, kisha nitaipaka kwenye bakuli, alafu nitaweka unga wangu nilokanda na nitapaka tena mafuta kwa juu ili unga wangu usigande kwenye bakuli. Kisha nitafunika na nitawacha ifure. Na sasa imeshafura, imechukua kama saa 1. Baada ya hapo ninaweka unga kwenye pahali pangu pa kufanya kazi, kisha ninaweka unga wangu ambao umefura. Ninatoa hewa kama hivi unavyoona. Kisha nitaweka tena unga, nitaipaka juu ya unga wangu uliokanda, kisha nitaanza kusukuma. Utasukuma, lakini usisukume ikawa nyembamba sana, inatakikana iwe nene kidogo kama hivi. Nitaonyesha unene wake. Kisha sasa ninatumia donut cutter kukatakata donut zangu. Kama hauna sio lazima, waweza ukatumia glass kisha kukata katikati, waweza ukatumia kifuniko ama nozzle ile ya kupakia cream. Na kama mnavyoona, huo ndo unene wa unga wangu. Na sasa hii unga nitaikanda tena kama mnavyoona. Baada ya kuikanda vizuri kama dakika 2, nitaiweka na nitafunika, nitaiwacha ikae kama dakika 5, kisha nitaisukuma tena. Kama mnavyoona sasa, baada ya dakika kama 5 naweka unga, kisha naisukuma tena.
Baada ya kusukuma, ninakatakata tena kwa kutumia donut cutter yangu. Ni vizuri uwe na donut cutter kwa sababu itakufanyia kazi yako rahisi badala ya kukata na kikombe kila time kisha kukata tena na kifuniko ama nozzle. Donut cutter itakufanyia kazi yako rahisi. Kisha utafunika donut zako, na kama mnavyoona mimi nimeweka donut zangu kwenye baking paper nilizokatakata square ili iwe rahisi wakati wa kuchoma, yani isiharibike. Nimewacha ifure kama dakika 30. Baada ya dakika 30 ninaanza kuzichoma. Moto wa kuchomea donut zako haitakikani iwe ya juu sana, na wala isiwe moto wa chini sana, na isiwe ya katikati. Iwe katikati ya moto wa katikati na moto mdogo. Iwe medium to low heat. Na sasa nimechoma upande mmoja ikipata rangi, kisha sasa nimepika na upande wa pili imepata rangi vizuri, na ninatoa kwenye mafuta. Naendelea kuchoma hivyo hivyo donut zangu zote mpaka nimalize. Na donut yangu iko tayari kama mnavyoona, na pia imepata rangi nzuri na imepata na alama ya white kama mnavyoona. Na sasa ninawakatia moja ili muone inapokaa kwa ndani, iko very soft, fluffy, laini sana kama mnavyoona. Yani hii recipe ni nzuri sana na lazima mujaribu na munitumie feedback zenu Instagram. Ukifuata recipe step by step kama nilivyoonyesha, lazima mtaweza kutengeneza recipe hii na iwe kama ilivyokuwa yangu. Na sasa ninaweka kwenye sukari. Kama utataka waweza kuweka kwa sukari, kama haupendi sukari waweza kuweka chocolate kwa juu, kitu yoyote unaopenda wewe. Na donut zangu ziko tayari kama mlivyoona, ni recipe rahisi sana. I hope mmependa hii recipe na mtajaribu. Kama umependa basi usisahau kusubscribe channel yangu na kubonyeza kengele ili uweze kupata notification kila nikiweka recipe mpya. Pia like hii video, comment hapo chini na share wenzako ili nao pia waweze kufaidika. Pia ni follow Instagram Mapishi Rahisi. Asante kwa kuangalia video yangu. Bye.